Ikiwa mtu angeorodhesha wanawake mashuhuri kwa ubaya katika Biblia, jina la Yezebeli, binti mfalme wa Foinike, lingekuwa juu ya orodha. Yezebeli alikuwa mwanamke mwenye mamlaka, asiyekuwa na huruma, dhalimu, mdanganyifu, asiyejali haki na mwenye nia ya kutimiza malengo yake kwa vyovyote vile. Uovu wake ulikuwa wa kiwango cha juu kiasi kwamba aliwaua watu wasio na hatia kana kwamba hawakuwa na thamani yoyote, kama alivyofanya kwa Naboth. Pia alifanya juhudi kubwa kumaliza ibada ya Mungu wa Israeli na alikuwa ameazimia kuwaangamiza manabii wote wa Bwana. Mgogoro wake na nabii Eliya ulikuwa sehemu muhimu sana katika historia ya Biblia. Baada ya muda, Yezebeli alikuja kuwa ishara ya ufisadi wa kiroho, ibada ya sanamu, uasherati na uovu. Katika video hii utajifunza kila kitu ambacho Biblia inasema kuhusu Yezebeli. Hadithi ya Yezebeli inarekodiwa kati ya sura ya 16 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme na sura ya 11 ya kitabu cha pili cha Wafalme. Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu, mfalme wa Israeli, kuanzia mwaka 874 hadi 853. Lakini kabla ya kujadili matendo mabaya ya Yezebeli katika ufalme wa Israeli, ni muhimu kwanza kuelewa asili yake. Biblia inatuambia kuwa Yezebeli alikuwa binti wa Ethbaali, mfalme wa Wasidoni, ambaye kwa hakika alitawala eneo lote la Foinike. Hivyo, licha ya kuwa mke wa mfalme wa Israeli, Yezebeli alikuwa mwanamke wa kigeni kutoka ukoo wa Kifoinike. Jina la baba yake Ethbaali, likimaanisha Baali yu hai, linatupa wazo kuhusu aina ya ushawishi alio nao ndani ya familia yake. Ethbaali alichukua kiti cha enzi baada ya kumuua mtangulizi wake na alitawala kwa takriban miaka 32. Kulingana na mwana historia wa Kiyahudi Flavius Josephus, Ethbaali pia alikuwa kuhani wa miungu Astarte na Melkart. Yezebeli huenda angekuwa amesahaulika katika historia kama si ndoa yake haramu na mrithi wa mfalme Omri wa Israeli. Kulikuwa na marufuku ya ndoa kati ya Waisraeli na Wakanaani wa eneo la Levant, lakini mwana wa mfalme wa Israeli alimua binti wa mfalme wa Wasidoni, huenda kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya mataifa haya mawili. Inaaminika kuwa ndoa hii ilifanyika kama aina ya fidia kwa uadui wa Dameski dhidi ya Israeli katika makubaliano yaliyoanzishwa na Omri, baba yake Ahabu, ili kuthibitisha upya ushirikiano kati ya Tiro na Israeli mnamo mwaka 880. Baada ya ndoa hii, Yezebeli alihakikisha kuwa jina lake litaandikwa katika historia kwa uovu. Muungano kati ya Yezebeli na Ahabu ulikuwa kilele cha uovu na upotovu wa kiroho katika Israeli, kiasi kwamba inasemekana matendo ya Ahabu yalizidi maovu ya watangulizi wake wote. Biblia inaeleza kuwa Yezebeli alikuwa mwabudu sugu wa Baali Melkarti, mungu wa Foinike. Alipofika Samaria, nyumbani kwake mpya, Ahabu aliruhusu Yezebeli kuendeleza ibada ya mungu wake kwa kujenga madhabahu na mahekalu kwa ajili ya Baal. Yezebeli alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi na kumdhibiti Ahabu. Kwa msaada wake alileta mamia ya makuhani na manabii wa dini yake ya kipagani hadi Israeli, hali iliyopelekea watu wengi kuacha ibada ya Bwana. Alikuwa na manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera, kama tunavyosoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Mbali na kuwa na imani kali ya kipagani, Yezebeli alikuwa na tabia ya vurugu na hasira kali. Alipoona kuwa Mungu wake alikuwa akitambuliwa sawa na Mungu wa Israeli, hakuridhika. Badala yake, alianzisha kampeni ya kuangamiza ibada ya kweli ya Bwana na kuwaangamiza manabii wake. Mamia ya manabii wa Bwana waliuawa kwa amri yake. Katika mojawapo ya matukio mashuhuri katika Biblia, Nabii Eliya alihamasisha mashindano kwenye mlima Karmeli ili kuthibitisha ni nani alikuwa Mungu wa kweli. Biblia inasema kuwa moto ulishuka kutoka kwa Bwana na manabii wa Baali waliangamizwa. 1 Wafalme 18. Licha ya ushahidi wa nguvu za Mungu, Yezebeli hakubadilika, bali alizidi kuwa na chuki kali dhidi ya Eliya na kumtishia maisha yake, akamlazimisha kukimbilia mlima Horebu.
Kisa kingine cha uovu wa Yezebeli kinahusu Nabothi, mmiliki wa shamba la mizabibu karibu na kasri la Ahabu kule Yezreeli. Ahabu alilitamani shamba hilo, lakini Nabothi alikataa kuuza urithi wa mababu zake. Ahabu aliheshimu uamuzi huo, lakini Yezebeli, kwa hila na ukatili mkubwa, aliratibu njama ya kumua Nabothi kwa tuhuma za uongo, na hatimaye Ahabu akatwaa shamba lake. Hili pamoja na matendo mengine ya kikatili ya Yezebeli lilipelekea anguko la nyumba ya Ahabu. Baada ya kifo cha Ahabu, Yezebeli aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa wakati wa utawala wa wanawe Ahazia na Yoramu. Hata hivyo, Yehu, jemadari wa jeshi la Israeli, alimuua Yoramu, akatokomeza ukoo wa Ahabu, akachukua kiti cha enzi na kuangamiza ibada ya Baal. Yehu alipoingia Yezreeli, Yezebeli akiwa amejipamba vizuri, alimsubiri kwa dharau. Hata hivyo, Yehu aliamuru watumishi wake wamtupe chini kutoka dirishani na damu yake ikamwagika kwenye ukuta na farasi wakamkanyaga. Mwili wake uliliwa na mbwa, na unabii wa nabii Eliya ulitimizwa kikamilifu. Licha ya kifo chake cha kutisha, athari mbaya za Yezebeli zilidumu kwa muda mrefu. Alimshawishi mumewe na kuharibu Israeli, na hata kupitia binti yake Athalia, alisababisha machafuko katika Yuda. Kwa haya yote, Yezebeli amebaki kuwa ishara ya uovu, upotovu wa kiroho na kila kinachopingana na mapenzi ya Mungu. Sasa andika maoni yako kuhusu Yezebeli na mfano wake mbaya.